Maisha Nisiyoyatarajia ikiwa ni season ya 3 na hii ni episode ya 4. Katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Agnes anarudi nyumbani kwao anakuta kuna gari ambalo ni jipya machoni pake. Anaingia ndani anamkuta kaka yake Dickson anaangalia TV. Akamuuliza, "Kaka, umenunua gari jipya ama?" Kaka yake akamwambia kwamba kuna mgeni ameenda toilet mara moja. Je, huyo mgeni ni nani? Basi karibu katika mwendelezo wa simulizi hii. Kaka, naona gari limepaki pale nje, nani aliyekuja? Usijali dadangu Agnes. Huyo ni mmoja rafiki yangu amekuja sasa hivi, ameelekea uani mara moja. Okay, mimi nipo chumbani naenda kujipumzisha. Agnes alipanda ngazi kuelekea chumbani mwake, lakini ghafla kipindi anafunga mlango anashangaa kumwona Dennis yupo chumbani mwake. Dennis, umefuata nini chumbani kwangu? Na kwa nini upo hapa? Nakuuliza unafanya nini? Agnes, nimekufuata wewe mpenzi wangu. Naomba tusameane na tuweze kulea mtoto wetu. Agnes, mbona wewe uliwahi kunikosea sana huko nyuma? Kugawa mtoto wangu kwa mwanaume mwingine ulinikosea na ukaniambia hunitaki na mengine mambo mengi sana ya kuniumiza. Ila nilivumilia sana Agnes. Please. Naomba niruhusu na mimi niweze kuwa na wewe tulee mtoto wetu. Dennis, hata wewe una tamaa sana. Tena tamaa sana. Ni sawa, mimi nilifanya yale yote. Ila ilifika kipindi nikaona bora tu nikubali kuwa na wewe. Nikipiga simu yako kaupokei, uko busy. Na mambo yako hata kuniulizia hali ulishindwa. Ulikuwa uko busy na mambo yako. Mimi naona baada ya kukufuma ukiwa unataka kufanya mapenzi na Janet, unaamua sasa kurudi kwangu. Yaani unanifurahisha sana wewe mwanaume. Tena sana. Sikiliza Dennis, huo sio wakati sahihi wa mimi kuongea na wewe. Naomba uniache nipumzike zangu. Agnes, lakini mimi ni baba huyu mtoto, lakini tambua hilo. Kwani kuna aliyepinga kwamba wewe sio baba huyu mtoto? Hakuna aliyepinga, ila mahusiano mimi na wewe hakuna. Niache nipumzike. Kwanza wewe ni baba wa mtoto, ila kwanza ni kwa mdomo tu na sio vitendo. Majukumu yako kwanza umeyasahau kabisa. Dennis, itakapofika wakati sahihi wa mimi kuwa na wewe, basi utajua. Ila ukiona kimya, ujue bado nasimamia msimamo wangu. Toka chumbani mwangu, nahitaji nipumzike. Haiwezekani uwe na mimi. Haiwezekani uwe na mimi. Haiwezekani unipende mimi alafu ukate tamaa ya kuwa na mimi. Ukampenda Maria, mwisho wa siku ukamkosa, ukaenda kwa yule Janet. Nimekufuma ukiwa unataka kulala na kimapenzi, alafu uje kwangu, alafu wote uliowafuata hawana maana yoyote kwako. Una tamaa tu wewe Dennis, hizo ni tamaa. Nimekwambia nahitaji kuwa peke yangu. Dennis hakuwa na jinsi zaidi ya kufungua mlango na kutoka. Upande wa Maria na yeye baada ya kumaliza kunywa chai, Eliza ambaye ni ndugu yake na Eriki aliwaaga kwamba anatoka mara moja na atarudi baadaye. Eliza baada ya kuondoka, nyumba nzima ilibaki kimya. Ila Eriki yeye alimwomba Maria aweze kujiandaa waweze kutoka. Maria hakupinga, alikoga na kubadili nguo nyingine. Wakatoka yeye na Eric, japo Maria bado hakujua Eric anaenda naye wapi. Hatimaye walifika mjini kwenye duka moja hivi la nguo za watoto. Sasa Eric, tumekuja kwenye duka la nguo za watoto na bado hatujajua kama atazaliwa mtoto gani. Usijali, wewe tukanunue nguo za mtoto. Mimi maombi yangu nahitaji mtoto wa kiume, na ndo nguo ninazotaka kununua. Nitanunua za kiume tu. Jamani Eric, usinifurahishe mimi ujue. Sasa unasema unanunua za kiume, na kama akizaliwa wa kike itakuwaje? So utakuwa umepoteza hela za bure. Bora tununue nguo ambazo tunajua kwa mtoto mchanga anaweza kuvaa Wa kike au wa kiume. Alafu tukishajua kazaliwa mtoto gani, ndipo tununue hizo nguo kama ni za kike au za kiume. Hilo ni wazo zuri sana Maria. Ila mimi nimeshatarajia kuwa utazaa kidume. Kwa mimi hilo halina shida, hata kama nikinunua za kiume. Lakini tu niweke standby mtoto wangu atakapozaliwa wa kiume. Ni hivyo tu, tutanunua nguo ambazo kwa mtoto mchanga anaweza kuvaa, wa kike au wa kiume. Na pia kwa mimi nanunua nguo za kiume. Nataka kidume bwana, Mungu asaidie tu katika hili Maria. Si kama sitaki wa kike, hapana. Kama kizaliwa kike pia ni wa kwangu, na furaha itakuwepo, ili mradi tu umejifungua salama kipenzi changu. Au unasemaje? Kwa Maria yeye alibaki tu kumwangalia Eric huku akitabasamu. Kweli Maria aliona Eric ni mwanaume wake na anampenda sana, na matumaini yake ni kuomba tu Mungu aweze kudumisha mapenzi yao. Walishuka kwenye gari na kuingia dukani hapo kwa ajili ya kuchagua nguo za watoto. Na baada ya kumaliza walitoka na kupanda gari waweze kurudi nyumbani. Ila kabla hawajarudi nyumbani, Eric kwanza alimtembeza Maria baadhi ya sehemu nzuri, maana Maria yeye hakuwa mwenyeji sana wa jiji hilo. Eric aliona tumia fursa ya kumpeleka Maria kila sehemu ambayo aliona ni yenye furaha kubwa na yenye kumwondolea mawazo Maria. Siku hiyo unaambiwa Maria alijiona kama ni mwanamke ambaye ana furaha sana, utadhani hana kibaya alichopitia nyuma. Walizunguka na gari lao hadi kufika mida ya saa 9 hivi alasiri. Walikuwa wameshapata chakula kwenye moja ya hoteli na baada ya hapo safari ya kurudi nyumbani ilikuwa imewadia. Walifika nyumbani huku Eric akidai ya kwamba anahitaji kuoga ili aweze kupumzika. Maria na yeye baada ya kuoga alitoka zake nje kwa ajili ya kumpigia simu mama yake aweze kumsalimia. Halo mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu Maria. Unaendeleaje lakini na mazingira ya huko kwa babako mkubwa? Nadhani utakuwa unakaa vizuri na unahudumiwa vizuri na wenyeji wanakupenda sana, si ndio?
Maria baada ya kuulizwa vile na mama yake, kwanza alikaa kimya na hana cha kujibu. Kwa sasa Maria alishaondoka kabisa kwenye nyumba ile babake mkubwa kutokana na tabia za Faustina, mtoto wa baba yake mkubwa, alikuwa akimkosesha amani kabisa. Maria hakuweza kumficha kitu mama yake. Alimweleza kila kitu kwa yale yote alikuwa ameyapitia Maria. Naam, siku zilizidi kusonga. Hatimaye siku ya siku Maria wakati wa kujifungua ulifika. Maria aliwaishwa hospitalini. Maria baada ya kufika hospitalini, yeye na wengine akiwemo Eric pamoja na Eliza. Dokta alieleza ya kwamba Maria yeye atabaki hospitalini hapo kwa ajili ya kusubiri kujifungua na wengine watarudi nyumbani ili kesho waweze kufika hospitalini hapo kwa ajili ya majibu kamili. Na kwa mafanikio yake Mwenyezi Mungu, muda wa kujifungua ulifika na Maria alijifungua mtoto wa kiume kama alivyokuwa ametabiri mpenzi wake Eric ya kwamba atajifungua kidume.
Yaani siamini kabisa kama ni mtoto wa kiume. Eric atafurahi sana baada ya kusikia hili. Ila dokta, samahani kidogo. Mbona mtoto wangu sijamuona, yuko wapi kwani? Nimeamka lakini mwanangu simuoni.
Usijali dada, mtoto wako yuko salama. Kuna mmoja wa madokta wetu wamemchukua na atakuwa naye sehemu nzuri, hivyo usiwe na wasiwasi yoyote.
Nisiwe na wasiwasi dokta? Ila kwa nini amchukue na mimi mama yake nipo? Mwanangu huko si atakuwa analia sana jamani? Si atakuwa ananihitaji sana mama yake? Please doctor, naomba uende ukanichukulie mtoto wangu kwanza. Sijamtia hata machoni. Kanichukulie mtoto wangu, naombeni.
Basi Maria baada ya kulalamika sana aweze kuletewa mtoto wake. Dokta yule wa kike alimwelewa Maria na alitoka kwenye wodi ile kwa ajili ya kwenda kumchukua mtoto wa Maria.
Baada ya maelezo kuwa dokta mmoja aliweza kumchukua na kuondoka naye na kumpeleka kwenye chumba kingine. Basi dokta yule wa kike alifika kwenye hiko chumba na kuingia. Lakini ghafla akiwa anaingia anashangaa yule dokta aliyemchukua mtoto hayupo kabisa kwenye hiko chumba. Hii ilimshtua sana na alitoka haraka haraka kwa ajili ya kumtafuta dokta huyo bila mafanikio. Hakujua huyo dokta ni wapi ameenda. Ilibidi akaripoti kwa madaktari wenzie ya kwamba kuna mtoto mdogo mchanga amezaliwa muda sio mwingi, lakini haonekani. Inakuwaje huyo dokta amchukue huyo mtoto na kuondoka naye? Anaondoka naye kusikojulikana. Na ni nani dokta yupi huyo alomchukua huyo mtoto? Ilikuwa ni sauti ya mmoja kati ya madaktari bingwa aliongea vile baada ya kupewa taarifa ya kwamba mtoto haonekani na dokta mmoja akamchukua. Dokta huyo ni nani alimchukua huyo mtoto?
Ni Dr. Judy ndiye aliyemchukua mtoto wa yule dada baada ya kujifungua. Yule dada akiwa amepoteza fahamu zake, Dr. Judy alimchukua yule mtoto na kutoka naye akidai ya kwamba anaenda kumweka kwenye mazingira salama mpaka yule dada atakaporudisha fahamu zake. Na yule dada kwa sasa yupo anasubiri tumpelekee mtoto wake, manake anamhitaji.
Hii ni hatari sana. Naombeni mumtafute kila kona huyo Dr. Judy. Kila pembe muweze mumlete hapa huyo Judy. Kwa kitendo alichokifanya anastahili adhabu kali sana. Basi madaktari hao walianza kutafuta kila sehemu ya hospitali hiyo kuweza kumpata Dr. Judy na huyo mtoto. Kwa upande wa Maria, yeye akiwa wodini kwake hana hili wala lile, akisubiri mtoto wake aweze kuletwa. Yeye alibaki akitabasamu tu huku akisubiri kwa hamu mtoto wake aweze kuletwa. Ghafla kuna dokta mmoja aliweza kuingia wodini pale.
Dokta, mwanangu yuko wapi jamani? Mbona sielewi? Nimemtuma dokta mmoja akaniletea mwanangu, lakini mbona haniletei? Kwani shida nini?
Usijali dada, mtoto wako hana shida yoyote, ila samahani sana kwa hii habari nitakayokupatia. Kiukweli sijui utaipoke.
Dokta, tafadhali sitaki kumalize tena sentensi yako. Naomba usimalize tena kuongea. Nimeshajua nini kimempata mwanangu. Mwanangu amekufa, si ndio? Nauliza dokta, mwanangu amekufa? Usitaki kuniambia kwamba amekufa. Sitaki kusikia hiyo kauli. Maana kauli hiyo inaniogopesha sana dokta, sitaki.
Hapana dada, mtoto wako wala hajafa.
Sasa yuko wapi? Yuko wapi nasema? Namtaka mwanangu sasa hivi. Mimi nilijua tu haya lazima yatokee. Mwanangu ameibiwa. Wamemwiba mwanangu. Namtaka mwanangu. Sitaki kusikia chochote kile zaidi ya kumpata mwanangu dokta. Namtaka mwanangu.
Unaambiwa Maria aliufungua mlango na kutoka kwenye ile wodi. Alianza kulia sana huku akitembea huku na kule akimtafuta mwanae. Hakujali kama bado yeye ni mgonjwa na hajapona vizuri. Maria hakujali kabisa. Hakujali watu waliomuona hapo hospitalini. Alikuwa akilia kama mtu aliyechanganyikiwa. Na kweli Maria alichanganyikiwa baada ya kusikia mtoto wake haonekani. Alilia sana Maria, na hospitalini hapo zilisikika kelele za yeye kwa uchungu sana kupoteza mtoto wake. Ni swali la kujiuliza, ni nani huyo aliyemtuma huyo Dr. Judy aweze kumteka mtoto wake? Wakati huo Eric pamoja na Eliza nao waliweza kuwasili hospitalini hapo na hawajui chochote kile kinachoendelea. Ilibidi waingie hospitalini hapo maana muda wa kuona mzazi ulikuwa umefika. Basi waliingia hospitalini hapo, lakini ghafla wanaanza kusikia kelele za mwanamke akiwa analia sana. Alikuwa analalamika kuhusu mtoto wake. Eric aliweza kuitambua ile sauti ni ya Maria. Basi alikimbia upesi sana kumfuata Maria huku alipokuwa akipiga kelele. Na hata baada ya kufika alimkuta Maria akiwa yupo amekaa chini na madokta kama watatu hivi wakiwa wamemshika ili kumzuia Maria asiweze kukimbia, maana alikuwa ni mtu kama aliyechanganyikiwa sana.
Eric haraka haraka alimfuata Maria huku akiwasihi wale madokta waweze kumwachia. Baada ya madokta wale kumwachia, Eric sasa ilibidi afanye kazi ya kumnyamazisha Maria. Ila kwa Maria bado alizidi kupiga kelele, hakutaka kumsikiliza yeyote yule zaidi ya kuita mwanae. Maria, please, nyamaza basi. Acha kupiga kelele kama hizo. Tambua unawapa watu faida walioko hapa. Nyamaza basi Maria. Nyamaza.
Niache we kaka, niache. Usijaribu hata kunishika nasema. Wewe kama nani kunishika mimi? Tena usithubutu kunisogelea hata kidogo. Yote hayo umeyataka wewe. Kila kukicha naandamwa mimi. Eric, kila kukicha nateseka mimi. Yote kwa sababu yako. Ona sasa mtoto wangu haonekani tena. Umesahau kama mimi na maadui wamenizunguka. Umesahau kama mimi maadui hawanitakii mema kabisa. Kwa nini lakini Eric? Mwanangu nitapata wapi kwa sasa? Tayari wamekwisha muiba mtoto wangu. Sijui wameenda kumfanya nini. Mwanangu ambaye tangu mimba ikiwa changa nilitabika naye hivyo hivyo mpaka kufikia miezi 9. Leo hii wamemwiba mwanangu. Hata machoni sijapata kumuona anafananaje. Kwa nini wananifanyia hivi mimi? Nimejaribu kuwanyamazia siku zote hizo, lakini sasa naona wanachezea moto ambao kuuzima hawawezi. Namtaka mwanangu Eric. Namtaka mwanangu, nileteni mwanangu. Sitaki kumsikiliza yoyote yule zaidi ya kuleta mwanangu.
Unaambiwa Maria siku hiyo alipiga kelele sana. Lakini akiwa amesimama alianza kuhisi kizunguzungu cha ghafla. Na hapo hapo Maria alijikuta anaenda chini na kudondoka kabisa, huku akiwa amepoteza fahamu zake. Eric na Eliza walishangaa sana na kumfuata pale alipokuwa amedondoka. Madaktari ilibidi wamchukue Maria na kumpeleka moja kwa moja katika wodi na kulazwa. Eric alionekana kumfuata mmoja wa madaktari akihitaji maelezo kamili ya mtoto wake kupotea. Dokta yule aliweza kumweleza kila kitu Eric. Hivi inakuwaje mwanangu anachukuliwa na huyo dokta wakati angemweka tu karibu na mama yake? Kwa nini hampo makini na hii hospitali yenu?
Basi Eliki, acha kuwafokea madokta hivyo, mtoto atapatikana tu.
Eliza, mtoto wangu atapatikana vipi na haonekani? Umeona hali ya Maria ilivyo? Lakini Maria ni kama amerukwa na akili zake. Zile kelele umezisikia? Sijui hata Maria atakapoamka atakuwa na hali gani. Sijui. Sijui Eliza.
Ila bado sijaelewa kabisa. Yaani inakuwaje huyo dokta muibe mtoto? Ni nani huyo alimchukua mtoto sasa? Mimi nina wasiwasi na watu wanne. Kuna Dickson, Dennis, Agnes au Janeti. Sasa kati ya hao ni nani huyo aliyofanya kazi hiyo? Ila kwa mimi nadhani atakuwa ni Janet. Maana huyo kiumbe bado yupo anafuatilia maisha ya Maria. Mungu amsaidie tu Maria. Akiamka awe salama jamani.
Naam. Basi wakiwa pale wamesimama, Getruda alionekana kufika hospitalini hapo. Eliza ndipo alipompa taarifa ya kuwa Maria ameshapelekwa hospitalini kwa ajili ya kujifungua. Getruda alifika na kuwasalimu Eric pamoja na Eliza huku akiuliza hali ya Maria na mtoto wake. Na kweli, hali ya sasa Getruda alielezwa kila kitu kuhusu kupotea kwa mtoto. Getruda alishangaa sana na yeye alibaki na maswali ya kujiuliza. Lakini ghafla simu yake ilianza kuita. Alipoangalia jina alikuta ni Agnes. Ilibidi asogee kwa pembeni aweze kuongea naye.
Hello, Agnes.
Hello Getruda, uko wapi sasa hivi? Nilikuwa naomba mara moja uweze kuja nyumbani.
Kuna nini? Ujue sasa hivi nipo hospitalini nimekuja kumwona Maria.
Eh? Kumbe amejifungua Maria. Mtoto gani huyo?
Wa kiume, ila kuna shida kidogo, mtoto haonekani alipo. Wanasema kuna dokta mmoja alimchukua mtoto wa Maria na kuondoka naye na haijulikani mpaka sasa hivi ameenda naye wapi. Agnes, kuniambia wewe husikii, yani hulijui hili tukio?
Hapana Getruda. Hapana, sijui chochote. Mimi sihusiki na hilo tukio. Niamini kweli mimi sijafanya jambo hilo la kumteka mtoto Maria. Maria,
Hebu kata kwanza simu mara moja, nitakupigia baadaye.
Getruda alikata simu, lakini kwa Agnes yeye alishangaa kusikia mtoto Maria ameibiwa. Kumbe yeye hahusiki na tukio hilo. Lakini Agnes alichukua simu yake na pochi yake, huku akichukua na funguo ya gari alitoka akiwa anapiga simu yake huku akielekea kupanda gari. Simu ile ilipokelewa.
Hello Agnes. Leo umenipigia simu eh?
Janet, nafahamu fika wewe ndiye uliyemchukua mtoto wa Maria. Wewe ndiye uliyemtuma dokta aweze kumwiba mtoto wa Maria.
Sasa kabla sijaenda kukushtaki polisi kwa ushenzi uliofanya, niambie mahali ulipo na huyo mtoto uweze kunipatia. Maria aweze kurudisha mtoto wake.
Nadhani umenielewa vizuri Janet. Unanisikia vizuri Janet? Huyo mtoto wa Maria uliyemtuma mtu akamuibe, basi nahitaji umwambie amrudishe kabla sijakushtaki polisi.
Hivi wewe Janet, hujui uchungu wa mtoto eh? Mtoto anauma sana. Wewe mshenzi wa tabia. Unaona kama kitu rahisi rahisi sana. Sasa nakwambia hivi, huyo mtoto kama umemchukua,
basi nahitaji uweze kumrudisha kwa mama yake. Nadhani umeelewa vizuri Janet eh?
Mbona unanitishia hivyo Agnes? Na kingine ni kwamba mimi ndiye niliyemtuma Dr. Judy aweze kumwiba huyo mtoto. Na siwezi kumrudisha huyo mtoto kwa sababu atakuwa kwenye mikono yangu mimi, kwa sababu namchukia sana Maria.
Hivi wewe Janet umerukwa na akili? Tambua huyo mtoto ndio kwanza amezaliwa leo. Na leo leo wewe umemwiba kwa unamweka mbali na mama yake.
Nakwambia hivi Janet, kwa mara ya mwisho nipatie huyo mtoto. Wewe huwezi kujua uchungu wa mwana, mshenzi wewe. Rudisha huyo mtoto. Nasema rudisha.
Kwa Janet aliona amkatie simu Agnes. Agnes baada ya kukatiwa simu na Janet alijaribu kumpigia simu Janet, lakini aliishia kukatiwa simu yake. Agnes hakujua afanye nini. Alichukua simu yake na kumpigia Getruda ambaye muda huo alikuwa yuko kule hospitalini wakimsubiria Maria aweze kurudisha fahamu zake. Na Getruda baada ya kupigiwa simu na Agnes, Agnes alimwomba jambo moja Getruda aweze kumsaidia. Alimwomba amfuate mmoja wa madaktari na kuwaomba waweze kumpatia namba ya simu ya dokta yule aliyemwiba mtoto wa Maria ambaye ni Dr. Judy. Basi baada ya Getruda kufanikiwa kuongea na mmoja wa madaktari, aliweza kupatiwa ile namba ya simu ya Dr. Judy na yeye akamtumia Agnes. Wakati huo Eric na Eliza walikuwa hawajui chochote kile kwamba Agnes ana mpango gani na hawajui kama yeye ameamua kujitolea kumsaidia Maria aweze kumpata mwanaye. Basi Agnes baada ya kupata namba ile ya Dr. Judy hakutaka kupoteza muda, alimpigia dokta huyo simu. Haikupita muda dokta yule Judy alipokea simu ya Agnes.
Hello, naongea na nani?
Unaongea na Agnes. Nadhani wewe utakuwa ni Dr. Judy, si ndio?
Ndio, mimi Dr. Judy. Ulikuwa unasema nini?
Kila anayekupigia simu basi hupokei simu yake. Unaweza kunipa sababu ya kutokupokea simu za watu? Na kingine ni hivi, Dr. Judy, wewe umewahi kuzaa hata mtoto mmoja?
Dada, mbona unaniuliza maswali kama hayo? Mimi ndio nimezaa na watoto wawili.
Sidhani kama umezaa wewe. Na kama ungekuwa umezaa basi ungejua uchungu wa mtoto. Wewe ni dokta mkubwa, kazi yako ni nzuri,
lakini unaenda kuaibika na mtu mmoja tu ili upate kipato, si ndio? Unaenda kuteka mtoto ambaye hajafikisha hata siku moja bado.
Kwa nini unafanya hivyo? Umejaa tamaa kijinga sana eh? Wewe dokta hufai kabisa na lazima nikushtaki polisi. Na kama kazi basi ufukuzwe, mpunguzi wewe. Unawezaje kufanya hivyo? Umeiba mtoto lakini huko nyuma hukujua kama yule uliyemwibia mtoto wake yuko katika hali gani? Unastahili adhabu kabisa kwa kosa ulilofanya.
Hapana dada, usiende kunishtaki polisi. Mimi kuna dada mmoja aliniomba nifanye kazi hii na atanilipa kiasi cha hela kama nikifanikisha. Na mimi nikaona nikubali kufanya hivyo na kuomba usiende kunishtaki kituoni.
Kwa hiyo wewe tamaa zako baada ya kuambiwa kwa kiasi cha hela unapewa, huna utu kabisa, si ndio? Sasa nisikilize kwa umakini we Judy. Huyo mtoto namhitaji sasa hivi afike mikononi mwangu. Kwanza huyo aliyekutuma tayari upo naye?
Hapana dada. Bado sijampeleka kwa yule alionituma. Ndio nipo njiani kumpeleka mtoto huyu, ila nakuahidi kwamba nitamrudisha mtoto sasa hivi. Niambie uko wapi?
Okay. Niambie uko maeneo gani nije kumchukua. Agnes baada ya kuongea na simu alikata na kuwasha gari huku akiondoka kuelekea huko alipokuwa Dr. Judy na mtoto. Haikupita muda alifika, wakati huo Dr. Judy akiwa amekaa na mtoto kwenye moja kijisehemu. Wakati huo mtoto akiwa analia sana. Agnes alipaki gari lake na kushuka akimfuata Dr. Judy na mtoto Maria.
Sasa basi, Judy, kwa kuwa wewe ndiye mmoja wa wahalifu wa kuiba huyu mtoto, nataka mimi na wewe tuongozane hadi hospitalini. Ukajisalimishe mwenyewe kwamba wewe ndiye uliiba mtoto na kuna mtu amekutuma ufanye hivyo. Haya, ingia ndani ya gari, twende huko hospitalini. Dokta yule hakupinga, alimwogopa sana Agnes. Aliingia ndani ya gari la Agnes na safari yao ya kwenda hospitalini ilianza. Mtoto wake Maria muda huo akiwa analia sana akihitaji maziwa ya mama yake. Kwa Maria yeye muda huo alikuwa amepoteza fahamu zake na bado hajarudisha fahamu zake. Ila ghafla Maria alionekana kufumbua macho yake akionyesha kama ameshaamka. Ila anafumbua macho na kutana na sura ya Eric akiwa amekaa kwenye kiti. Eric naye baada ya kumwona Maria ameamka ilibidi amuite. Maria, umeamka?
Eric, mtoto wangu yuko wapi? Mbona simuoni mwanangu? Kwa nini lakini mnanifanyia hivi? Namtaka mwanangu Eric.
Maria, naomba punguza jazba. Please. Utasababisha kupoteza fahamu zako. Na kumbuka kwamba Maria, kwa sasa hivi usipige kelele za ovyo.
Eric, unaniambia nini lakini? Mtoto wangu simuoni. Mtoto wangu tangu kujifungua sijamtia machoni. Hajaonja hata maziwa yangu. Huko alipo sijui analia kiasi gani. Alafu unaniambia nisilalamike? Eric, nasikia uchungu sana kumpoteza mwanangu. Na huyo aliyefanya hivi, nikija kumjua siwezi kumwacha hivi hivi, nasema. Siwezi kukaa kwa amani kabisa bila kumwona mwanangu. Hebu kwanza tuondoke hapa hospitalini. Nataka tukamtafute mwanangu.
Maria, tulia basi. Kwa nini lakini unakuwa na jazba hivyo? Hebu tulia basi. Maria, ni sawa una uchungu na mtoto, lakini usijali, atapatikana tu.
Atapatikana saa ngapi mwanangu Eric? Nionyeshe. Nionyeshe basi wewe. Au wewe hauna uchungu kupotea kwa mtoto wetu? Unashindwa kabisa kuwa na huruma na mtoto ajulikani alipo. Wewe huumii kabisa Eric, eh? Lakini mimi ndiye ninaumia. Mimi ndiye naumia. Nimechanganyikiwa kabisa Eric. Mtoto wangu. Wasinifanyie mimi hivi, waniletee tu mwanangu. Waniletee mwanangu.
Maria, kwa hiyo unadhani mimi siumizwi na hiki kilichotokea, si ndio? Unahisi labda mimi nimefurahi kupotea kwa mwanangu? Unaweza kunifikiria mimi hivyo? Maria, sio wewe umeumia. Mimi pia kama baba naumia mwanangu kupotea. Alafu unaniambia kwamba eti siumii. Kweli Maria, unafikiria kabisa kwamba mimi siumii, si ndio? Najaribu kuvumilia. Au ulitaka mimi nilie na kugaragara kama wewe, si ndio manake? Ndio uamini kwamba kweli nina machungu ya mwanangu, si ndio? Maria, mimi ni mtoto wa kiume. Hujui nafsi yangu inaumia kiasi gani. Hujui moyo wangu unaumia kwa sababu hata mimi huyo mtoto mwenyewe sijamtia machoni. Umeniudhi sana Maria, kuniambia kwamba mimi siumii kwa kupotea kwa mwanangu. Umefikiria kitu gani kusema hivyo? Maria, usifanye hivyo kabisa. Usifanye hivyo. Yaani sawa umechanganyikiwa kwa kutokuonekana kwa mtoto, lakini usifanye wewe kuanza kunitolea maneno mabaya mbele yangu. Sijapenda kwa kweli Maria, sijapenda. Eric kwa hasira alitoka wodini pale. Wakati huo Eliza naye ni dada yake akiwa amekaa pale nje kwenye benchi.
Eric, shida nini? Mbona hivyo kama una hasira?
Wifi yako Maria anawezaje kunifikiria kwamba mimi sina machungu ya kutoweka kwa mwanangu? Amenikera sana kwa sababu hata mimi pia ni baba wa mtoto. Na mimi nina machungu vile vile.
Lakini Eric, tambua mwenzio pale alipo amechanganyikiwa sana. Ndio maana anaongea vile. Naomba usimlaumu sana Maria, kwa sababu akili yake imevurugika, ndio maana kaongea vile.
Kwa hiyo ndo aniongelee mimi vile, si ndio? Hivi kuvurugwa gani huko? Kanikera bana.
Jamani Eric, basi yaishe. Msianze kugombana sasa. Maana huku mnapoelekea mtaelekea kugombana. Na jambo hilo mimi silitaki litokee, kila mtu ana machungu. Wewe puuza yale maneno ya mwenzio pale, hayuko sawa kabisa. Lazima aumie, maana yeye ndiye anaumia zaidi.
Kwa hiyo wewe naona unaungana na Maria, si ndio? Kwamba mimi siumii ila Maria ndo anaumia zaidi. Eliza, au ulitaka mimi nipige makelele kama chizi? Wanaume siku zote tunaumia kwa ndani, tofauti na nyinyi wanawake.
Aya, yaishe basi jamani.
Kule nje ya hospitali Agnes alifika na gari lake akiambatana na Dr. Judy na mtoto wake Maria. Agnes alishuka kwenye gari akiwa amembeba mtoto Maria. Basi wakiwa wanaingia ndani, baadhi ya madokta walishangaa kumwona Dr. Judy akiwa pale baada ya kutafutwa sana. Ilikuwa ni gumzo kwa madokta wengine, huku wengine wakimsema sana Judy kwa kitendo alichokifanya cha kumuiba mtoto. Mmoja wa madokta alienda kumuita dokta mkuu wa hospitali hiyo ya kwamba Judy amefika. Na taarifa ile Eriki, Eliza na Maria waliweza kupewa kuwa Dr. Judy ameonekana tena hospitalini hapo. Maria alifika pale akiwa na Eriki pamoja na Eliza. Wakati huo Agnes akiwa bado hajatokeza pale walipo. Alikuwa kwa pembeni amesimama na mtoto wa Maria. Dr. Judy, unaweza ukatuambia sababu ya kumuiba mtoto? Kwa nini umekimbia naye? Na huyu mtoto yuko wapi kwa sasa?
Nisameheni sana madokta wenzangu. Yote ni tamaa zangu za hela. Kuna dada mmoja alinipa kazi ya kumuiba mtoto Maria. Aliniambia kwamba anamhitaji yule mtoto na nikishakamilisha kazi yangu basi atanilipa. Na huyo aliyenipa kazi hiyo alikuwa ni mwanamke anaitwa Janet. Janet ndiye alinipa kazi hiyo, ila kazi hii sikufanikiwa kuimaliza kwa sababu kuna dada mmoja ndiye aliyenikamata na kuniambia kuwa atanishtaki polisi kama nikimpeleka huyo mtoto kwa Janet. Na akaniomba nimpatie huyo mtoto na nimekuja naye huyo dada. Ni yule pale aliyebeba mtoto.
Watu wote waligeuza shingo zao kumwangalia huyo mwanamke aliyesaidia kumleta huyo mtoto. Watatu wale hawakuamini kile walichokiona mbele ya macho yao. Agnes alikuwa amesimama mbele yao akiwa na mtoto. Ni maajabu sana Agnes kuwa mwema na kumsaidia Maria. Hii ilimfanya Maria ashangae sana. Adui yake mkubwa leo hii amekuwa mwema kwake. Basi Agnes ilibidi asoge pale karibu ya Maria kwa ajili ya kuongea naye mawili matatu. Maria, unajua utakuwa unashangaa sana kuona mimi ndio nimekuwa msaada mkubwa kwako, wakati mimi ni adui yako mkubwa. Ila tambua na mimi ni binadamu, na siku zote tabia mtu hubadilika muda wowote ule. Kiukweli mimi Agnes, yapo mengi sana mabaya ambayo nimekufanyia wewe na wala hayaelezeki. Ila Maria, kwa sasa mimi nimeona haina haja mimi kuendelea chuki kwako. Haina haja kuendeleza chuki kwako Maria. Kwanza nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwako. Naomba unisamehe kwa yale yote niliyoyafanya kwako. Jambo hili la kukuomba msamaha nililipanga muda sana. Kuna siku nilikuja kwa kina Eric kwa ajili ya kuongea na wewe. Ila tu Eric sijui alifikiria vibaya kwamba nimekuja kukudhuru tena. Hapana. Mimi nilikuja kutaka radhi kwako kwa yote niliyoyafanya kwako. Na kwa sasa nitakuwa mwanamke mwema sana kwako Maria. Sitavuruga tena mahusiano yenu wewe na Eric. Sasa hivi nimeona tu nitulie na kulea mimba yangu. Maria, nadhani ombi la msamaha wangu umelikubali, japo kwako itakuwa ni vigumu sana kuniamini. Ndio maana jambo la kwanza nililotaka kujiaminisha kwako kuwa siwezi kukutendea ubaya wowote ni kurudisha mtoto wako ambaye alikuwa haonekani, na Janet ndo mhusika mkuu wa tukio hili.
Agnes, mimi wala siwezi kusema nisikusamehe, ila umeweza kunithibitishia kwamba umebadilika sana. Mimi sina kinyongo na wewe na nimekusamehe kwa yale yote ulionifanyia. Wala usijali kwa hilo Agnes.
Kweli Maria, nashukuru sana. Ila itakuwa vizuri kama mimi na wewe tukikumbatiana. Ni jambo zuri sana.
Haina shida Agnes.
Agnes akiwa amebeba mtoto wa Maria aliweza kumpatia mtoto yule Eric, kisha wakasogeleana na Maria wakakumbatiana kuonyesha kwamba wamesameheana kwa kila kitu. Basi watu walioko pale hospitalini walipiga makofi sana. Kwao ilikuwa ni furaha kubwa mno. Basi baada ya hapo Agnes aliomba kuondoka, maana kuna sehemu alikuwa anahitaji kwenda. Agnes aliondoka na watu waliokuwa wakishuhudia tukio lile waliweza kutawanyika. Maria, Eliza na Eric walirudi kwenye ile wodi ya Maria aliyokuwa. Wakati huo Eliza yeye aliwaomba anatoka kidogo, anaenda kuongea na simu, huku akiwa amewaacha Maria pamoja na Eric wodini mule.
Eric, Naomba unisamehe kwa yale maneno niliyokutamkia muda ule. Nilikuwa sijielewi kabisa. Nisamehe sana.
Mimi nilikasirika kweli Maria uliponiambia vile. Hukujua kabisa kama na mimi niliumia sana kutokuonekana kwa mwanangu. Nitaachaje kuona machungu wakati ni mtoto wangu? Ila mimi siwezi kukulaumu kwa sababu ulikuwa hujui ulichokuwa unaongea. Haya, mchukue mtoto mnyonyeshe.
Sawa, ngoja nikae vizuri hapa kitandani.
Ila Maria, unajua nafsi yangu haijaamini kabisa kuhusu msamaha wa Agnes. Yule dada ni mwigizaji mzuri sana. Mimi naona kama anaigiza. Sijaona mwanamke wa kubadilika hata mara moja.
Hapana Eric, usiseme hivyo. Tambua binadamu anaweza kubadilika sana tu. Kutoka tabia hii kwenda tabia nyingine mwanadamu anabadilika. Mimi nimemwamini Agnes kwa asilimia zote ya kwamba amebadilika. Hebu angalia kwanza, ameniletea mtoto wangu. Hivi uliwahi kumwona Agnes akiwa mwema kwangu? Lakini leo ameonyesha kuwa akabadilika. Mimi namwombea azidi kubadilika zaidi. Mimi mwenyewe sikuamini kabisa kama Agnes angekuwa msaada kwangu na kunirejeshea mtoto wetu. Usimfikirie Agnes hivyo, na yeye pia ni binadamu Eric. Kwa mimi na wewe tuamini ya kwamba kweli Agnes ameamua sasa kubadilika. Na alafu ni mjamzito sasa hivi, mimba yake naona imefikisha miezi 7. Mungu amsaidie ajifungue salama.
Okay. Alafu jambo moja Maria. Ujue yule Janet bado hajakoma. Nilimonya sana lakini hajanisikia hata kidogo. Naona sasa hii imezidi. Safari nitakuja kumfanyia kitu mwenyewe, alafu atashangaa.
Jambo gani hilo Eric? Nakuomba usije ukaamua kufanya kitu ambacho kitakufanya na wewe uumie.
Wala usijali. Nimeshachoka sasa kuvumilia ushenzi wa Janet. Sitakubali safari hii. Wewe nisubiri. Subiri tu. Nyonyesha huyo mtoto. Mimi natoka kidogo narudi.
Eric, wapi sasa unaenda hivi? Unaenda wapi? Naomba kuwa makini unakoenda Eric. Usije ukatafuta balaa.
Eric aliondoka wodini hapo na kutoka kabisa hospitalini hapo. Aliingia ndani ya gari na kuondoka. Basi baada ya mwendo mrefu sana alifika huko alipokwenda. Eric alifika kwenye kituo cha polisi. Alipaki gari lake nje na kuingia ndani. Aliingia na kusalimia baadhi ya maskari waliokuwa kituoni pale. Afande, nimekuja hapa kwa jambo moja. Na muhitaji mumtie mbaroni mtu. Kuna mwanamke fulani hivi alitaka kumuiba mtoto wangu asubuhi ya leo. Huyo mwanamke ameshafanya makosa mengi sana. Kumteka mke wangu Maria na kumpeleka kusikojulikana, tena akiwa mjamzito. Na tukio lingine ni hili la kutaka kuiba mtoto mdogo tena aliyezaliwa leo leo. Hili jambo nikiwa kama baba yule mtoto limenuma sana. Sasa nataka mumtie mbaroni na ahukumiwe kabisa. Sawa kijana, basi tunaomba utupeleke kwa huyo mwanamke ili tuweze kumweka chini ya ulinzi. Haina shida afande, twendeni. Eric alitoka akiwa na askari watatu. Eric yeye aliingia ndani ya gari lake na wale askari watatu walipanda kwenye defender yao na safari ya kwenda Magomeni kwa kina Janet ilianza. Unaambiwa safari hii kweli Eric alikuwa ameamua. Basi baada ya safari ile, hatimaye walifika nyumbani hapo kwa kina Janet. Defender ile ilipaki nje ya geti na Eric na gari lake alipaki nje na wakaingia ndani ya nyumba hiyo. Wakati huo Janet yeye akiwa anajiandaa kutoka, anashangaa kuona kundi la maskari wakiwa na Eric. Hii ilimshtua sana Janet.